Jinsi gani ninatamani ningalikuwa na mabawa, ningalikimbia hadi mbinguni kama torokea simba, angalau huko niwe salama, ningoje tu tarumbeta, maana inaniuma sana kumkosea Mungu wangu. Ai, hivi vita ni vikali sana, vita vya mwili na roho. Ole wangu maskini mimi, nani atakaye niokoa? Kama ni kutaka nataka, kutenda wema ninataka, lakini kila nikikusudia maovu pia yako pale pale. Nitainua macho yangu, lakini sitatazamia milima, maana shida zangu hata ni zaidi ya hiyo milima. Moyo wa mwanadamu unao ugonjwa wa kuwa, na hakuna awezaye kutibu moyo wake. Wewe uliye kuhani mkuu, uliye kwa mfano wa Melkizedeki, nitakuinulia macho yangu juu, wewe tu, wewe tu. Hey. E Baba, ewe Mesia Yesu. Naona sasa ninaelewa ile shimanzi ya Bwana Yesu alipoomba hadi akatokwa na machozi ya damu. Kule Gethsemane alilia sana, maana roho ilitamani, lakini mwili dhaifu sana. Nilidhani adui yangu ni mtu yule anichukiaye, kumbe adui yangu ni mwili huu ninaoishi nao. Maana roho inatamani, lakini mwili dhaifu sana. Ole wangu maskini mie, ni nani atakaye nisaidia? Kuhani mkuu. Vipi kuhusu hasira na huu moyo wa mawe? Kule kukosa kiasi kumekuwa tisho kwa umilele wangu. Kuhani mkuu, nisaidie Yesu wangu, sikia kilio cha machozi.